Mashirika yote yanayohusika masuala ya ukimwi duniani au katika masuala ya ukimwi waweze kutoa msaada kwa hawa watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi ili waweze kuona kwamba na wenyewe ni sehemu ya jamii zetu tunazoishi na tupunguze unyanyapaa kama kauli mbiu ya mwaka huu inavyosema kwamba imarisha usawa.
Frederick Rutahindurwa ni mkurugenzi wa taasisi hiyo. Hapa anaweka wazi mikakati ya taasisi hiyo katika kuwasaidia watu wenye ukimwi kujikwamua kiuchumi.
Naitwa Frederick Rutahindurwa, mimi ni mkurugenzi wa WAMATA, taasisi ambayo imesajiliwa kufanya kazi hapa Tanzania na tunajihusisha sana na masuala ya ukimwi. Kwa kirefu, WAMATA ni walio katika mapambano na AIDS Tanzania. Ni taasisi ambayo ilianzishwa mwaka 1989. Baadhi ya social workers na wazazi mbalimbali walijiunga mkono wakasema waanzishe taasisi yaweze kusaidia wale walioathirika na ugonjwa wetu huu wa ukimwi, pamoja na wale ambao kuzuia wale ambao hawajapata pia maambukizo, yaani kujikita katika programs ambazo zinazuia maambukizi ya ukimwi. WAMATA kwa miaka hiyo yote ya 33 tumekuwa tunafanya kazi hapa Tanzania, bara na visiwani, lakini hasa huku bara tumekuwa na branches kama 19 ambazo zinafanya kazi zikilenga wale wote ambao wameathirika na virusi vya ukimwi, kuwasaidia kwa na nyanja tofauti tofauti. Tulijikita sana katika masuala ya community engagement, kuhakikisha kwamba jamii inashirikishwa, inahusishwa katika jitihada zote za kupambana na ukimwi. Lakini pia tumejikita kwenye ujengaji study za maisha na pia na kutoa elimu, capacity building kwa kuanzia kwenye ngazi ya wafanyakazi wanaotoa huduma za afya kwenye jamii mpaka kwenye level ya wale watendaji kwenye vituo vyetu vya afya, hasa katika masuala ya kuhakikisha kwamba wananchi wale ambao wamedhurika na ile janga wanapata huduma bora, inawafikia mpaka kwenye ngazi ya jamii. Kwa hata viongozi katika ngazi za jamii tulikuwa tunahusika sana katika kuwaelimisha na kuwapatia ujuzi wa kuweza kumudu hizi programs mbalimbali zinazohusiana na kupambana na masuala ya ukimwi.
Naitwa Protas Marijani Karani, natokea Rubya. Rubya iko Muleba, mkoa wa Kagera. Ni maamuzi ya mkutano mkuu wetu wa mwaka 2020 tulivyoona udhaifu wa watu wa familia kaya ambazo zina wagonjwa wa ukimwi ndani, zina watoto yatima wengi, zinaongozwa na wajane, hata zingine zinaongozwa na yatima wenyewe. Wamekuwa wadhaifu kiuchumi, watoto wamekimbia shule, wagonjwa wameshindwa kulipa hata bima ya afya, wameshindwa matibabu mahospitalini, mwisho wanaishia kufa, mwisho wanaishia kutoroka mashuleni, mwisho hali yao ya uchumi imekuwa mbaya. Lakini kila baya linapotokea na zuri lake huwa linakuja. Sasa hivi kuna kilimo cha parachichi, avocado, kuna kilimo cha parachichi. Kilimo cha parachichi ni kilimo ambacho kina faida kubwa sana. Mti mmoja kwa miaka 3 una uwezo wa kutoa matunda mpaka 150. Mwaka wa nne unatoa mpaka 500, 400. Na kuanzia hapo mwaka wa sita inaweza kutoa hata matunda 1000. Matunda 1000 kwa kwetu sisi ni shilingi 250 kwa kilo moja. Na ni wastani wa matunda manne ni sawasawa na kilo moja, ambayo ni sawasawa na shilingi 1000. Kwa hiyo kwa miche 10 tu peke yake mtu ana uwezo wa kupata kipato cha milioni 2 mpaka 3. Sasa tukaona ni vema tusaidie hawa wadhaifu wetu.
Steven David Ndosi na ni katibu wa WAMATA tawi la Arusha, na sisi ni wanachama kama ilivyo tawi la Dar es Salaam, na pia tunasimamiwa na makao makuu ya WAMATA hapa Dar es Salaam. Na kilichonileta hasa ni kushiriki na wenzangu kuangalia matawi mengine wanafanya nini, tuweze kujifunza kwa pamoja, lakini pia kuja kuleta yale yote ambayo tunafanya kule Arusha ili wenzetu pia wa matawi mengine waweze kujifunza kutoka yale tunayofanya kule Arusha Hasa katika kuwasaidia hawa watu ambao ni WAVIU.
Kwa kuwa kilimo hiki cha parachichi kinaweza kikaniwezesha mimi ikawa mfanya biashara na nikajikuta ninaweza, sio kama nimepata maambukizi ikaonekana ndio mwisho. Kwa hiyo mimi ninashukuru sana kwa hiki kilimo cha parachichi na nimejisikia faraja kwamba sisi tulioathirika au sisi tuliopata maambukizi tunaweza tukasimama, isiwe ndio mwisho wetu.
Kwa majina naitwa Lightness Ladislaus Salema na niko katika ushiriki leo hapa WAMATA, na jambo kubwa ambalo ningependa niwaambie wale ambao tayari wameshaathirika na virusi vya ukimwi ni kwamba maisha bila ukimwi pia yanawezekana. Maanake ni nini? Ukifuata njia sahihi unaweza ukaishi maisha vizuri tu, lakini ikitokea umejificha ni tatizo, kwa sababu hutoweza kupata lishe bora, ushauri ambao utakuwa ni mwema zaidi kukusaidia, na hutopata dawa ambazo zitaweza kukusaidia. Lakini kama ukiwa wazi itakusaidia. Mtu yote ambaye ameambukizwa maradhi haya ni mtu wa kawaida kama ulivyo wewe tu, na kwa ufupi ni kwamba hakuna sababu ya kunyanyapaa wala hakuna sababu ya kumuona kwamba ni wa tofauti. Na mimi nimeishi na familia za namna hiyo, na watu kama hao nimewaona wakipata, wakiolewa, wakizaa, wakiendelea na maisha, na wengine wamekuwa mpaka na umri wa miaka zaidi ya 80. Kwa hiyo haijalishi kwamba mtu ameambukizwa, kitu muhimu kikubwa ni pale unapogundua kwamba umeambukizwa, kutumia mbinu sahihi ili kuishi vizuri. Na wale ambao tunaoishi nao ambao bado labda hatujaambukizwa, ni vizuri pia kuangalia jinsi ya kuishi nao bila kuwabagua. Hakuna sababu.